Mkataba wa fundi ulikuwa unajenga nini na nini?
Milioni 32 ilikuwa ni mradi kwa ujumla.
Mradi kujenga nini na nini?
Katibu.
Kama hujui basi hebu tupeni basi taarifa zinajengwa nini na
Vyoo.
Itakuwa ijengwe hivi vyoo viwili.
nini?
Ehe.
Hivi vyoo viwili ndio hiyo milioni 32.
Sio kweli.
Milioni
Pamoja na nani kwa nyumba kwa ajili ya leba.
Na nini tena?
choo, reza.
Basi.
Mnara upo.
Mnara si ina include pamoja na choo. Ni part ya choo.
Wewe.
Mkuu, kwa kifupi hizi
Unajua msituvuruge. Unajua mimi nimeshavumilia viwango vya kutosha sana hapa kwenye zahanati.
Yeah.
Just be straight. Taarifa inasemaje? Tunataka kujenga nini na nini, kimejengwa nini na nini?
Itakiwa ijenge choo pamoja na mnara. Na mnara wake. Mnara bado.
Mnara bado.
Ndio.
Ehe. Na vyoo vya nani vya maternity bado.
Bado.
Na hela imeisha. Kwa nini hela imeisha?
Walimpa mkataba huyo fundi akawa ametoroka. Ilibidi tumtafute tena fundi mwingine alikuwa ameshalipa.
Fundi alikuwa amelipwa shilingi ngapi aliyetoroka?
Alikuwa sijajua kiasi lakini nadhani sijajua amount ni mwaka jana.
Wewe umehamia lini hapa? Mwaka jana. Kwa mradi huu haujui.
Na ufahamu ila nimeukuta tayari umeshaanza kufanya kazi.
Ulikuta umeshatumia hela yote imeshaisha.
Hapana. Tulikuta huko katika kwenye hatua za umaliziaji.
Sasa tuambieni kwa nini mradi hela imeisha, mradi haujakamilika, kwa sababu tunaona pale vyoo, hatuoni tanki, vyoo mmesema vya mama na mtoto huko hamjajenga. Shida ni nini?
Shida nadhani kwa
Usiseme unadhani, hem tuambie nani ambaye anaweza kutupa taarifa za uhakika za kwamba nini kimefanyika hapa? Mtendaji wa kata ya hapa yuko wapi?
Mimi hapa
Shida ni nini hapa?
taarifa ya mradi ulikuwa una changamoto, ndio maana kuto kufikia malengo, kwamba ilifika mahala tulitolea taarifa ili watusaidie, kwa sababu ya walikuwa wakibadilisha mara kwa mara wale wa nini wasimamizi wa kituo. Kwa kila mradi ukisimamia, yani kila hatua inakuwa iende mbele, inashindwa kwenda mbele kwa sababu ya mabadiliko ya haraka.
Msimamizi wa kituo.
Kumbe mtu aliyobadilisha kumbe alifanya ubatilifu wa mradi. Kwa hiyo tukatoa taarifa kwa upande wa mkurugenzi na tukabaini kwamba kulikuwa kuna changamoto ya nani injinia na mafundi.
JMO. Hapa Shinji shida ni nini? Kwa nini mradi haujakamilika?
Kitu ambacho hakijakamilika ambacho kuhusu hapo kujenga mnara wa tenki la maji, hiyo ndo wanaendelea na ujenzi, lakini palipo feli ni pale
Ndio. Ndio.
Wanaendelea na ujenzi wakati hela imeisha.
kutanua au
Eti hiyo hela ilobaki inaweza kujenga mnara wa tenki. Hela
hela. Kwa maelezo ya inchaji alisema hiyo hela haina shida, na waliongea na injinia Mayombo.
ya kujenga mnara.
Kwa mujibu wa BQ, panahitaji shilingi ngapi kujenga mnara?
Alikuja Mayombo huko akapiga mahesabu akafanya kila kitu, akasema mnara wa tenki la maji wenyewe haina shida, ila shida itakuja kwenye kutanua nani chumba cha kujifungulia hapo, ambapo walisema kwa sababu ya miundombinu imeshachoka ya zahanati yote.
Je, fedha ipo?
Ina maana hapo akisema kutangu hiyo fedha haipo sasa. Kwa hiyo hapo ndo pamefeli.
Sasa unasemaje utauteza wakati fedha huna?
Kwa nini? Kwa nini pamefeli?
Halo?
Kwa nini pamefeli?
Yaani changamoto iliyokuwepo hapo, vifaa vilikuwa vinanunuliwa vinafika site kama kawaida, lakini changamoto iliyotokea vile vifaa tena vikawa yani havionekani.
Hivyo vifaa si vilikuwa vinakabidhiwa watumishi au vilikuwa vinakabidhiwa nani? Vilikuwa vinakuja vinamwagwa hapa hadharani bila mwangalizi.
Hapana,
Nani alikuwa anaviangalia?
walikuwa wanapewa kamati ile husika.
Sasa nyinyi si mnajua kwamba vifaa vimepotea, hatua gani ambazo mmechukua mpaka sasa hivi? Hatua ambazo halmashauri imechukua, na mmeshafanya analysis mkajua ni shilingi ngapi ambayo imepotea hapa.
Tulipopita huko kwenye ziara, sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi. Kwanza internal auditor ndio aliambiwa aje huko afanye hiyo analysis, aangalie ni upotevu kiasi gani. Hilo la kwanza.
Aliambiwa lini?
La pili,
Internal auditor aliambiwa lini?
kumbuki exact date.
Si mnaona kazi?
Haya.
Si umeona kazi? Mradi huu ulipokea hela mwaka gani? Katibu, ulipokea mwaka gani?
21.
2021.
2021. Sasa hata hamuelewi kama internal auditor akishakuja kuangalia hamuelewi chochote. Kweli jamani ni sawa sawa? Eh? Mkurugenzi wewe ndio umepita juzi ndio mmemwambia internal auditor akafanya kazi.
Ndio.
Ameshaanza kufanya kazi?
Ameshaanza kuniambia baada ya wiki hii atanipa taarifa. Ili tuweze kuchukua hatua.
Fanyeni uchunguzi hapa.
Ndio.
Manake haiwezekani nani hela ile kujenga vyoo, kujenga mnara, kujenga choo, ku extend maternity. Halafu hiyo hela isiwe imemaliza. Toka mwaka 21 mpaka leo hela haijamaliza matenki, hela haijamaliza vyoo. Of course kuna changamoto hiyo design ya hili jengo, sawa, hiyo sawa. Lakini hela ingekuwa imekaa, tungesema kwamba tumeshindwa kuendeleza kujenga hapa kwa sababu labda sijui zahanati haina lenta, sijui haina kitu gani, haina kitu gani, lakini hela ingekuwepo.
Ile ingekuwepo. Ina nyufa.
Kwa nini hela imeisha? Maanake hapa kuna mtu lazima ameshatuchukulia hela zetu. Tafanyeni uchunguzi mumjue ni nani.
Sawa.
Mkishamjua ni nani, hatua zichukuliwe. Internal auditor kama anafanya kwa muda gani?
Alisema wiki mbili ndio alikuwa anakamilisha taarifa ya jana ile ya kwenda mkoani. Sasa unajua yuko peke yake mmoja alipeleka Songwe.
Wiki 2. Sawa. Lakini hata hivyo tutawaambia na wenzetu wa PCBU pia wacheki. Kwa sababu faili liko kwao.
Tayari wamesha ndio faili liko huko.
Na wenyewe wamalize watupe majibu. Kwa mtu hata kama amehamia wapi. Wale in charge wanasema kwamba mkuu umeshinda wanabadilishwa mpaka wako wangapi? Wamefika wangapi?
Wangapi badilisha?
Eti wamefika wangapi?
Toka wamebadilishwa
Kwenye mradi huu mmoja. Watatu. Sasa wachunguzwe. Yoyote atakayebainika amehusika na ubadhilifu wowote, hatua zichukuliwe. Hata kama ameenda wapi, hata kama amehamia mkoa gani, tunawaandikia TAMISEMI waturejeshee hapa ili tuchukue hatua.
Sawa.
Kwa sababu haiwezekani. Yaani fanyeni ufuatiliaji wa ndani kujua ni nini ambacho kimetokea.
Sawa.
Sawa?